Naanza tu kuimagine 3D dimension, like unaiona kama movie. Wewe mwalimu anafunza but your mind hayuko hapo.
How old were you when you first introduced to watching pornography?
I was 12 years. Alikuanga akiwatch hivi, sasa unaona venye hizo masauti za nini za morning zinatoka, like guy guy guy, ona ona, ah, ah. So, akifanya kitu kaa hiyo, like uko curious, unataka kuwatch pia. It's like a prison, a mental prison. Nilikuwa so withdrawn, sikuwa hata na marafiki wengi, na hata ni a few people walikuwa wanani understand. Porn drains you, ina drain your power, ina drain your focus. Nikisimama na msichana nianze kumwongelesha, naanza kujikuna ama Hakuna confidence.
Confidence inapotea.
Unapata watu wanashindwa, mbona huyu msee siku hizi anapenda kukaa peke yake? Ile masaa unajificha juu hata wewe mwenyewe like una feel si kitu poa anafanya, unaona? So for me ikakuwa addiction.
Ikakuwa addiction.
Ikakuwa addiction.
Kama mara ngapi kwa siku? Hi guys, how are you doing? Yes, Faustine Shukran back. I know you missed me. I also missed you a lot, but currently there is something that I'm doing with my life that has made me to go offline for some time, but nitarudi. I'll still come back because I love you guys, nawapenda sana. And today I have a gentleman with me. Mtaelewa mbona namuita gentleman. Alinipigia simu akaniambia, "Hey Faustine, I can see you have a platform and I would like to open up and talk about something that many men struggle with and not everyone anaweza kubali kukaa mbele ya kamera aongelele." Yes, so guys, subscribe to the channel, like this video, and at the end of the video, make sure you drop a comment. Si ndio? Yes, how are you?
I'm good.
Sijui kama mic yako ya, sitaki ikae hivyo. Let me, yes. Acha ikae hivi. Yes. Uko aje?
Niko poa.
Yes. Tumepatana finally.
Yeah, kwa majina ni Isaac Mkango. Yeah.
Isaac Mkango. Isaac ametoka wapi?
Isaac, okay, mimi nimetoka mtaa inaitwa Lungalunga. Ah, hiyo ndio place mimi natulia. Hapo ndio place mimi nakaa.
Nice. So Isaac, first of all, guys, I want us to talk about pornography, addiction to it, and yes, challenges inakuja nayo. This is a guy mwenye amekuwa akistruggle with watching adult videos. Na huwa nasikia zikiitwa hivyo. And but right now tutaitaje? He's a changed person. Ama tutaitaje? Like you don't watch it anymore, right?
Yeah.
Yeah, so first of all, how old were you when you first introduced to watching pornography?
I was 12 years. 12 years.
12 years.
You can imagine.
Wow.
So at 12 years, I had this friend alikuwa amechanuka mapema. So alikuwa na simu. I don't know penye alikuwa ametoa simu.
What do you mean kuchanuka mapema? Hiyo kukuwa na simu?
Sasa the guy alikuwa ni mtu mjuaji. Anajua mambo mingi like, but kwa hiyo age yetu si mtu angefaa kuwa anajua maneno mingi kaa hizo. So at one time alikuwa na simu, amekaa ako curious ana watch. Mimi nashindwa na watch nini. Akaanza kusema, "Guy, guy, guy, hebu come uone." Kukam ndio nikakuwa first introduced to pornography.
So you're introduced with a friend, not internet ama curiosity.
With a friend, yeah. Not internet, not curiosity. Mimi hata sikuwa ati niko huko, hapana. Like nile yenye alikuja akaanza kuwatch, me I'm wondering mbona huyu jamaa amejieka tu peke yake na it's like ana watch something serious. So mi kwenda pale, na hizo ndio wakati sasa kulikuwa na utu tusimu Huawei hizo, do you remember the Huawei phones?
Yes.
And alikuanga na one of it. So ndo akakuja akanionyesha, I was like, "Oh, okay." So ikakuwa ile curious, the more nini, the more unakuwa more curious kuwatch.
The more Unaendelea kuwa interested nayo.
Yeah, the more unakuwa more interested kuona.
Huo best yako alikuwa na miaka ngapi?
At that time alikuwa Alikuwa 15.
15, so 12, 15.
15. Yeah.
Wow. At what age did you now understand chenye ulikuwa una watch ni nini?
Alikuwa 15. Okay, so unajua at that time I think nilikuwa class 6. So tulikuwa tunafunzwa. But sasa yeye ndo akakuja kunionyesha the real deal kwa simu, una get. So at that time like kuna venye tu ukiwatch moja unataka kuwatch more and more.
What was the feeling like for the first time? Hiyo sasa like feeling ilikuwa
Like sasa unaona like huyu sasa alikuanga akiwatch hivi, sasa unaona venye hizo masauti za nini za morning zinatoka, like guy guy guy, ona ona, ah, ah. So, akifanya kitu kaa hiyo, like uko curious, unataka kuwatch pia. Like alikuwa mtu mwenye anaweza kuinfluence, unaona. Unajua kwa hii dunia kuna watu different wenye wako na like power ya kuinfluence watu. Leave alone social media, but kuna mtu tu akisema kitu unapata without knowing unasema acha tu tuende hivyo venye yeye amesema, unaona. So the guy alikuwa like ako na ile like power ya kuinfluence, unaona. Unaona sasa akani influence nikajipata. So sasa juu mimi sasa singeweza kupata hiyo simu sasa smartphone. Tulienda kuna wakati fulani tulienda tukatafuta sasa juu tulikuwa na katululu, sasa unatafuta memory card, unaenda unazidownload, unaweka kwa memory card, unawachia katululu. Yeah. So imagine hivyo tulikuwa so addicted for like almost
At what point ndio ilikuja ikakuwa sasa ni addiction?
So unajua sasa okay, ilikuwa hivi. Ilikuwa kila wakati nikiwa na simu, the only thing nita think of ni hiyo. Hakuna place ingine nitaenda, ni hapo tu. Nataka kuwatch.
Anytime umepata na simu.
Anytime nimepata na simu, ni tena niji isolate, nataka ni watch. Unaona? Alafu unajua saa kila wakati unapata watu wanashindwa, mbona huyu msee siku hizi anapenda kukaa peke yake? Ile masaa unajificha juu hata wewe mwenyewe like una feel si kitu poa anafanya. Unaona? So for me ikakuwa addiction.
Ikakuwa addiction.
Ikakuwa addiction.
Kama mara ngapi kwa siku?
Like siwezi sema nilikuwa ni kila siku kila siku, but okay, yangu ilikuwa like anytime I have a phone, the only thing inagonga kwa kichwa, I need to see this.
How often were you watching? You need to see this.
Yeah.
Kuna kitu tu inaku like nikaa kuna kitu ina ehe.
Yeah.
Hiyo ni point. Hiyo ni ile point imekuwa addiction. Did you know like itawahi fika point kama hiyo
Okay, mimi sikuwa najua.
ukianza?
In fact wakati nilikuwa introduced nilikuwa innocent, I didn't know. Unaona? So the guy yeye alikuwa na hata yeye akikaa na simu anakuja ananionyesha, "Man, kuja uone, kuja uone niko na edition mpya." Anakaa. Nakumbuka kuna wakati fulani tuko naenda place fulani ya matakataka inaitwa Chobo. The guy alikuwa anatafuta, alikuwa anakuja na ma CDs, CD, sio condom, CD zile za kuwatch movie, zile za kuwatch movie ya
Zile za kitambo za kuweka kwa ni deck ama decoder.
Deck. Sasa jamaa anakaa na nini, tunaweka kwa DVD, tunaanza ku Eh, kuwatch kwa TV.
Wow. Watch kwa TV.
Sasa tulikuwa tuna test, tunaona ah, hii haina content tunataka, sisi tulikuwa tunatafuta content specific hiyo sasa.
Okay, I'm just curious.
Yeah.
Nini hiyo specific mlikuwa mnatafuta?
Porn. Juu most of the time zile zenye zilikuwa zimetupwa huko kwa hiyo dump site hazikuwa vitu zenye watoto wanaweza watch. Unaona? So hiyo content ndio tulikuwa tunatafuta.
Zilikuwa movies.
So movies pia.
But sasa nyinyi mnatafuta movies iko na porn ndani.
Eh, bas.
Okay, nimekuelewa. Okay, I know you're young, but did it affect your confidence?
Okay, number one, yes, it affected my confidence. Hata interaction, mimi sikuweza kuinteract with other people.
With
Like ikakuwa nikakuwa withdrawn, nikajinyamazia. Hakuna mtu alini understand. Mi nakumbuka everything changed wakati niliingia sasa secondary school sasa. Ndio everything changed.
Did you stop ama
Eh, nilistop.
ulikuwa more?
Nilistop. So nilipata, unaona, juu sasa wakati nilikuwa primary nilikuwa na kampani ya huyu jamaa mwenye aliniintroduce. Unaona? Hii kampani yake ilikuwa kila wakati Atani influence. Hata nikianza kufikiria, no, hii kitu ni mbaya, hii kitu nafaa kuacha, najipata tu tena nimerudi hapo juu ya hiyo kampani yake.
Umerudi hapo.
So wakati nilienda secondary nikapatana na a company of different people, mtu anaongea kuhusu scriptures, like amazed sasa.
Wow. And by the way, guys, he is a saved person yenye we're going to still talk about it. Yes, right now ni takuitaje? You're deep into spiritual matters, ndio?
Mm.
Yes. So how about relationship yako na madem ama women ilikuwa affect aje?
Okay. Kwa hiyo wakati juu nilikuwa mdogo, sikuwa na ile idea ya kufikiria ni kuinteract na ladies. Though mimi nikikumbuka vizuri nilikuwa ule mtu mwoga. Nikisimama na msichana nianze kumwongelesha naanza kujikuna ama Hakuna confidence ni, wakati nilikuwa naongea na with the nini opposite gender.
Confidence inapotea.
Sikuwa na confidence by the way. Hiyo wakati nilikuwa so withdrawn. Sikuwa hata na marafiki wengi. Na hata ni a few people walikuwa wanani understand. Yeah.
Okay. At hiyo point, like kuna mwenye pia uliintroduce kwa hiyo porn ama ulikuwa unawatch peke yako?
Mi nilikuwa na watch peke yangu. Siku influence mtu because I was not much of a talkative kama venye sahii niko. Sahii naonge, in fact wenye walikuwa wananijua hizo enzi na wenye walikuwa wananijua hizo enzi hata huwezi amini ni mimi huyu ndo naongea hapa sahii because sikuwa talkative. Mi vitu zangu.
I think it's something that porn does to someone. If you watch porn kwa wingi, kuna venye inaku affect kabisa.
Ndio.
You cannot even talk in front of people because your guilt huwa inakukula. Did it affect your productivity? Maybe shule ukaanza grades kurudi chini.
Kwanza kitu ya kwanza yenye ilini affect ni kufocus. Kufocus. I never focus. Unapata mwalimu anafunza but akili yangu iko mbali. Si yuko hapo. Naanza tu kuimagine 3D dimension like unaiona unaiona kama movie. Wewe mwalimu anafunza but your mind hayuko hapo. Unaona? Unapata umezubaa, like umezubaa umeangalia certain point.
Your thinking, wewe unafikiria vitu zingine.
Eh, like huyuko hapo kabisa.
At any point ishai affect self control yako? Ukajipata you cannot control yourself, like if you see a woman, you just think of porn, ama if you just see.
Okay, so mimi by the way wakati nilikuwa tu lady akipita nitaangalia, niangalie mpaka venye ataenda. Alafu kwa akili unaanza kuona scenarios. Eh, unaona? Yeah.
Akipita hiyo kuangalia, unaangalia nini?
Eh, Si manini.
Nyash.
Eh. Hiyo wakati by the way, so hii wakati naanza sasa kuwa redeemed, Wakati naanza kuchange, it was so hard kuacha, na hakuna mtu mwenye ati ningeweza kumwambia, hakuna. Like sikuwa na feel nafaa ku open up, unaona, like ni kitu ya aibu. Hata nilikuwa nafikiria nitaanzaje kuambia mtu.
Yeah, you watch porn.
Eh, nitaanzaje kuambia mtu niko addicted na hii stuff.
Kwa hii journey yako ya being addicted to pornography na kuacha, kuna point yenye ushaifika tunaweza sema was your lowest point?
Okay, wakati mimi lowest point yangu ni ile wakati sasa nimeanza kuingililia kuhusu story ya God, but najipata kule. Sasa hiyo guilt inanigonga day in day out. Najaribu kuacha but the time nini nasoma hadi scriptures najipata kule bado. Usiku tu ikifika tu giza ingie hivi najipata kule. Yeah.
So ili affect your spiritual life too.
Yeah. Before I got transformed, completely transformed. Design hata sahii haiwezi run in my mind. Like sahii si kitu attractive kwangu. Hiyo wakati ilikuwa so very attractive.
So very attractive. Is it something okay, ukijaribu kuacha, is it something ulijaribu ikakushinda?
Yeah.
I thank God.
Umejaribu kuacha mara ngapi?
Okay. For a good year. A good year.
A whole one year.
Yeah, a whole one year. A whole one year. I tried, failed, tried, failed until nikapatana na so ile company ya good people, people wenye wanafikiria positively wengi, ikakuwa nikakuwa ina a good company ya watu wengi wenye wanafikiria positive. Unaona, waki speak about something, you're like unaenda hadi kumeditate kufikiria nini hiyo alikuwa anasema. So hiyo ndio ikaanza hiyo taste ya kuwa natamani ku watch porn ikaisha.
Ikaisha. But then nimekaa chini na Isaac for some few minutes na nimekuja kujua kupata he's a very intelligent person na akona a lot of wisdom. Nitataka tu kujua hii wisdom yote uliitoa wapi. So after tumemalizia stories za nini. Okay, what lies do you think pornography makes you to believe?
Number one, then what the first lie yenye inakumake like inagonganga in your mind, hii kitu siwezi acha, nitawacha aje? Unaona, most of the time ukiwa so addicted, like after umefanya umeziwatch tena unaanza kujiuliza, was it worth it? Inaanza kujudge, unasema mi nitawacha, mi nitawacha tena. In the next minute unajipata tu hapo tena una watch tena, ni kitu huko unataka, unaona? But so unajipatanga nikaa it's like a prison, a mental prison. Unaona, most of the time na it is funny because hii ni prison yenye wewe mwenyewe unaingianga ukitaka, unaona, but kutoka ni ngumu. Ni kama venye mtu anasemanga kwenda Mombasa ni nini, ni raha, lakini kutoka ni mauti, yeah, matanga.
Ni raha, kutoka ni matanga.
Unaona, something of sort, unaona, like iko so attractive, unajipata hapo, but kutoka inakuanga ngumu. Before ukuwe na place ya kurenew your mind, inakuwa ngumu before ufike hapo. But for me naweza sema because of God ali bring to my life good company na wenye wakanionyesha the right way zenye zimefanya mpaka sahii nikiongea una feel niko na wisdom. Na kuna place nikifika mi nitanyamaza juu wale wasee wako na wisdom. Unaona?
Yeah, it depends na watu wako kando yako. Wanasemanga if you walk with four thieves, you become the fifth one, ndio?
Yeah.
If you walk with the five billionaires, you become the sixth one. So yeah, do you believe ama do you think God kuleta good company kwa life yako ndo ilikufanya uanze kufeel like I need to stop this?
Yeah, because unajua mi nilikuwa introduce kwa in a very young age, na ni kitu sasa unajua una grow nayo in secret. The more una grow nayo in secret, the more inakuwa like part of you, utaki kuacha, unaona? But so far nikapata na watu wananionyesha the right way. Thank God through kusoma scriptures zake, hiyo kwenda enda church, unapata umelearn vitu mpya, like una feel enyewe hii kitu si mzuri, hii kitu si mzuri. Ina like, acha niseme macho zangu zikafunguka, nikaona venye like nikaa the devil ananitumia, unaona? Nikaelewa one of the few things nimepata kulearn ni ile venye wewe kama ile places zenye unapatanga una struggle nazo is because unafaa, kama for example mimi nilistruggle na porn, unaona? That means God alikuwa anataka ni kunitumia kwa intimacy yake, unaona, like in kwa secret place yake, but the devil ana pervert hiyo way, ana kucorrupt, eh? Usiwe kuja kuelewa, but the vice versa ya chile kitu mbaya unafanya ni God alikuwa anataka kutumia in that way. Yeah. So for me journey ya Christianity na kuunderstand more about God ndio iliweza kufanya mimi nikaweza kurenew my mind.
Na kusoma scriptures, kama venye scientist wanasema mtu akisoma at least for 20 minutes, 20 minutes ya kusoma book ina reduce stress for like 60%, ina reduce stress 60%. 20 minutes kusoma book ina reduce 60. So mimi nilikuwa, ikakuwa sasa kila siku ni dose ya Bible.
The Bible.
Mi nasoma Bible, nasoma scripture na nini nini, napitia. Naona leo nasema leo nitamaliza tu ka chapter kamoja, kesho chapter mbili. By the time ni nini nini nini, pornography is not attractive anymore.
Anymore.
Unaona?
Wow.
So napata God ameanza kuni lead kwa direction yake, unaona? Nasoma scriptures, nini nini. So kwanza most of it, unapata company, the more una desire ku change, like God ana providing ya way ya wewe kunini kupata Yeah, kuchange kila, like mimi nasemanga God anakupatianga everything you ask.
Ya kukusaidia kuchange.
Anakupatianga everything you ask kama iko kwa will yake, unaona? Will yake ilikuwa ni mimi niishi according to venye yeye anataka, unaona? So wakati mimi nilianza kuchange, nika realize chenye nafanya ni nini, ni mbaya. So unajua akili yangu bado, hata wakati nasoma Bible masaa zingine najipata tu nafikiria huko. So ndio wakati mmoja nikapata scripture fulani yenye inasema, "Submit your thoughts unto the Lord." Unaona, like unacha God agovern thoughts zako. Unaona how aje? Wakati the more unasoma hizo scriptures, the more ndo zina play in the back of your mind. Inakuwa like Biblia inasemaje about stealing? Do not steal.
Do not steal.
Unaona? Biblia inasemaje about hii? Biblia inasemaje about sexual immorality? Unaona? It's sin against God. Unaona? Vitu kaa hizo. Alafu the more napata kusoma, the more nakuwa na ile fear of God. Unaona? The more the Holy Spirit anakuweka kwa presence yake. Unapata? So the more unaweza kuwa in a darkest tunnel, but at the end kuna kuanga na light. Always kuna kuanga na light if you choose to follow the light. Unaona? So kila kitu ni choice. Everything inakuja, everything that will happen to your life, it is a choice. Unaona? Every choice, every small thing una choose kufuata. Hata kama ni so attractive aje, wewe ndio utachoose kama utafuata the right path or the wrong path. Unaona? So mimi nikakuwa na kwa ile state ya yenye nasema nataka kulive a righteous life. Nataka kulive according to what God anasema. So hapo the more niliendelea kusoma the scriptures, the more nini haikupiga in my mind, haiku play back in my mind. Ikakuwa like thoughts zangu zimekuwa transformed. Na wale watu wenye nilikuwa karibu na wao wakakuwa a good helper kwangu, since walikuwa wananionyesha this is the right path to go.
Ushawahi open up to them ukawambia, "By the way, I was struggling with this, and the more I keep working with you guys ama staying with you guys"?
Kuna one of my mentors nishai open up kwake, na yeye ndo one of the people amefanya nimekuwa na courage hata ku speak before people. Na ni yeye ni my mental health, nini, ye kila wakati nikiwa na stress, tunaongea ongea na yeye kidogo. Unajua kuna venye maisha pia masaa fulani inaweza kugonga, una feel ni kama mimi nachukia dunia inanichukia, unaona? So it is good to have some people wenye unaweza enda kwa open up to, na it is good to have a good company, a company ya wise people wenye wanakupatia nini, wanakuonyesha the right direction. That is very important in your life. Yeah. That is one of the things inafanya mi nilichange. By the way, I also, sasa hiyo yote ikafanya ni gain courage design hadi sasa hivi naweza simama mbele ya watu, I speak, I sing, mi na rap.
Wow. Unafanya kazi poa sana. So right now najua kuna a 12 years old boy kama wewe place ulianzia mwenye ana watch porn. Unaweza mwambia nini?
Okay, mi naweza kuambia one of the things you should know is that porn drains you. Ina drain your power, ina drain your focus. Focus yako is the most important thing you can have as a man. Focus yako. Focus yako, wakati you are focusing ndo unajua your direction. So the most important thing to have is focus. Na what pornography inakuibia ni focus, number one. Number two, inakufanya unakuwa weak. Number three, inakuibia courage. You can't stand before people because sometimes unaweza feel ni kama watu wanajua chenye unakuanga ukifanya in secret. The more, like, whatever you are in the secret, it is who you truly are. If in the secret wewe ni unafanya hizo vitu mbaya, huyo ni wewe, that is the real you. But in the secret, if you just focus, do your thing, nini, work on your goals, do the work, like don't focus on negative things. Wakati you are strong in the secret, that is who you are in the public. Kulikuwa na madam fulani alikuwa na struggle kuongea, alikuwa na struggle kuongea mbele ya watu, but sasa yeye in the secret akaanza kupractice, anaenda kwa kioo, anaanza kujiongelesha, anaanza kujiambia maneno, anaanza akagain hiyo courage in public, ndo akaweza kuarticulate maneno vizuri mbele ya watu, unaona? But if in the secret you are doing something wrong, in the public utaappear the same same way venye uko in the secret. In your secret place ndio place yako ya kujijenga. Work on your dreams, work on your goals, focus. The future holds a great deal for you, but don't waste it on pornography. Don't waste it on distraction. Sahii venye tunaishi in this era, like kuna social media, uko so carried away na vitu zina trend. Sahi I would advise you usikuwe carried away na vitu zina trend. Wacha zi trend. You be the different picture here. Unaona? Work on you. Wewe ndio utakuwa the trending subject kesho. Unaona? Work on yourself, kesho tutakutafuta. Kuna history fulani nilikuwa nasikia ya jamaa fulani ali area fulani ya Smith, watu wanatengenezanga vitu za chuma walikuwa wanakaa. Watu wengi walikuwa wanafanya kazi ya chuma, wanaenda kushowcase kazi yao. But kulikuwa na huyu mmoja, hiyo ilikuwa place fulani huko England, eh. Kulikuwa na huyu mtu mmoja alikuwa anajificha kwa secret place yake, yeye alikuwa anatengeneza vitu zake, ana allow kukosea, like kwa hiyo nini yake, anafanya craft yake vizuri. Wale wenye walienda kujionyesha, kujionyesha, kujionyesha. Wakati mmoja Prince alikuwa anatembea akitafuta watu wenye akitafuta nini, something magnificent, something article, something good yenye imetengenezwa na chuma. Akatafuta, akatafuta, akaona watu, akaona hizi ni normal, nataka something unique. Akapata huyu jamaa mwenye alikuwa anajificha akitengeneza, eh?
Isolate.
Amejiisolate, amejipea muda ya kulearn na kufail, eh? Unaona, amework on himself, anajua failures zake na success zake. Unaona, huyu mwenye alikuwa amejificha, wakampata, wakamjua, alikuwa na something unique yenye Prince aliona akakuwa wow, akakuwa amazed. Unaona, sometimes it is good kukaa in your secret place ukijijenga.
Not doing other things.
Not your secret place ni place ya kujijenga. Your secret place sio place ya kukua, like kuku scroll TikTok. Your secret place, you unasema ati in your free time, have free time making a step towards your better future. Yes, hiyo ndio kitu naweza sema.
Yeah, I also was told this, like just isolate yourself, find something, kitu tu moja yenye you will become very good at it and the world will come for you. Kama ni editing, make sure you've learned everything about editing. Unajua sahi dunia sahi, like especially sisi Gen Z, we want to have this fancy life na njia ya haraka. So maybe leo nitakuwa introduce kwa Carpentry, nifanye wiki moja nione, ah, hii haiwezi, niende photography. But ukiamua una stick na kitu moja and do it again and again and again, you'll at the end of the day become very good at it and money will flow your way.
Yeah, one of the thing nimepata kulearn is never follow the crowd. Crowd itakuwa so promising. The crowd will be so promising, so full of promises. Like huyu alifanya hivi, kama ule mse wa the Githeri man. Ile zile those years alisimama kwa ile line ya Githeri akatrend. Unaona? Unapata mwingine ameenda kusimama hapo.
By the way, Githeri man ilikuwa hata yeye hakuwa anajua, I guess.
Unaona? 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 Usifanye kitu juu mtu mwingine alifanya akakuwa. Find your own thing, find your own niche, work on you. Kuna mtu alisema yeah, ni Bruce Lee. Bruce Lee alisema kitu moja. Alisema mtu mwenye ana learn one kick, anapiga hiyo one kick like wa 100 times every day, like ana learn hiyo tu the same a single technique,
Yeah, the same
anaweza defeat ule mtu mwenye alikuwa anasema yeye anajua hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii.
A lot of nini. Yeah, I know the quote. Anasemanga yeye mtu anaogopa ni yule mtu anajua one, tutaziita aje, ni style moja like yenye ameivia compared to this other person mwenye anajua 100 of them.
Yeah, so in this world, find the skill, find your niche, place yenye wewe uko hapo, place yenye hakuna mtu anaweza kureplace. Unaona? Find your niche. Ni wewe, sio sisi. Don't follow the crowd. Crowd inaweza kuwa so promising. Kukuwa alone, sometimes kukuwa alone working on yourself, it is not that easy. But if you want difference, you have to make difference. Like if you want a difference in life, you need to make different systems. Unaona? Zile systems zenye umekuwa ukifanya, zile systems zenye zimekuwa in your life, you need to change them if you want a new nini, a new change, a new success. Like hakunanga ile siku kitu itakuja so easy kwako. Lazima you have to work on it.
Yes, like hata pia wanasema huwezi kuwa unaishi tu the same life yenye umekuwa ukiishi 5 years ago and expect to have a different one in the future. So let us get back to pornography. So kuna kitu ulisema, do the work. Kuna mtu wako hapa nje anajiuliza, okay, nimejaribu kuacha imenishinda. How? Ama ukisema do the work, what do you mean? And also kuna kitu umesema yenye ilikusaidia sana. Is it reading the Bible? So hizo ndo njia naweza taka you share with us, like what practical ways can someone use?
Okay. For me, one of the things zenye na hadi still today nafanya ni speaking to yourself. The voice that yenye wewe una believe sana kwa life yako ni voice yako. Ukijiambia siwezi, hata ikuwe rahisi aje utaweza. Unaona? So for me, hata leo asubuhi hii ni practice nafanyanga. Nachukua mirror na kioo naiweka hapo mbele. Naanza kujiambia, "Aizo, you can make it. Aizo, you are a conqueror." Naanza kujiambia, ona, words ni strong. Words nimelearn words create. Words zina create. So chenye wewe unataka kuona, jiambie. Unajua, okay, kama for example, dem amevaa nguo mzuri, lakini the whole day hajaambiwa anakaa poa, anakuwa na stress. Unaona?
Yes.
Hiyo ni kuonyesha hata yeye mwenyewe hajajiambia, Hajaji acknowledge.
Ajiamini.
Si lazima watu waseme chenye wanasema ndio wewe feel una fit in. Unaona? Kama u fit in a some people's circle, create your own circle, wao watang'ang'ana kukuja ku fit in. Unaona? Sometimes tunaangalianga success, unaona ule mtu aliachieve, but tuna forget huyu jamaa ame go through things. Unaona? Through things in the secret ndio aweze ku achieve hizo goals. Unaona?
So kuweza ku come out, kuweza kuwa able ku give up on pornography na kuiacha, ku quit completely, ni number one, angalia circle yako. Angalia place unang'ang'ana kufit in. Unaona, angalia place yenye ukiwa kama wewe ukiwa peke yako ndo utaanza kuzidownload, uziwatch. Kuwa na kampani ya watu, na si any people tu, kampani ya watu wenye wako straightforward, watu wenye wako wanakuonyesha this is the right path, unaona?
Yes.
Na sahi social media sahi ni mzuri sahi, unaona, instead of kutumia social media kwenda kudownload porn watch, tumia social media kwenda YouTube, tafuta great speakers kama Dr. Myles Munroe, enda wasikize. Si lazima ukuwe na kampani ya watu wengi sahi, unaweza create company na chenye iko kwa mtandao, unaona?
Yeah.
The more unaendelea kuwasikiza, the more unapata your mind imechange, thoughts zako zimechange, kila kitu imechange juu umespend time with great people, hata kama mko pamoja physically. Unaona? So instead of, na kama weakness yako ni ukiwa na data ndio utaenda kunini kuziangalia, usibuy data.
Usibuy data.
Usibuy data.
Okay, umesema kitu moja, social media is a good platform kwa dunia sahi, but pia social media ndio, especially right now, like porn is everywhere and you can access it easily. Yani right now ukienda sijui wapi, especially TikTok ama Instagram, Patane tu na msichana ako huko shaking her behind. Kama we ni mtu wa being attracted easily to watching porn, chenye itaring kwa akili yako ni "Let me go watch." So you should also look at whatever you're watching ama umefollow kina nani. One of the ways yenye zitakusaidia kuacha. And yeah, get busy, but get busy doing something meaningful with your life, si ndio?
Mm.
Aha. Is there anything unaweza taka kuambia your younger self right now?
My younger self.
Mwenye alikuwa na watch porn.
Chenye naweza taka kuambia my younger self is that learn from your mistakes and move on. Your mistakes makes you strong and don't live in your mistakes. Yeah.
You forgave your younger self.
Mm.
Do you blame the friend mwenye alikuintroduce?
Simblame. Simblame. Juu siwezi mblame juu kitu ya kwanza hata yeye alikuwa addicted kama mimi. Unaona? Mimi kitu ilikuwa na attract kama mimi. So siwezi mblame. Na pia to my younger self naweza sema those mistakes ndio zimefanya umelearn.
Na umekuwa the person that you are. Are you proud of the person that you are today?
Ah, I thank God for the person I am today and I'm working to be better. Every day I'm working to be better, reading books, looking for information, just learning something new every day. Yeah.
Reading books. Unaweza recommend kitabu gani for the people watching?
The Most Important Person on Earth by Dr. Myles Munroe. Go and read that book. And Wisdom Capsules by Prophet Victor Kusi Boateng. Those were two books that transformed my life completely. So go read.
Go read those books. Wow. So Okay.
Yeah.
Did you want?
Unaweza zi access, unaweza waambia penye unaweza zi access So at Telegram, Christian Ebooks, like they offer you good books for free.
Yeah, very.
You just end up nini, subscribe, they give you books daily. Good books zenye unasoma and you're transformed. Yeah.
So right now, how is your relationship with God?
My relationship with God is good because Hata yeye ndo ametupatanisha, by the way. Yeye ndo amefanya kila kitu imeenda smooth. Na yeye ndo the author and the finisher of my faith, is the Lord and my savior. Yeye ndo namuacknowledge kwa kila kitu. Yeye ndo amefanya nimeaccomplish vitu mingi, nimeweza kuovercome secret bad behaviors. So to him be the glory. Yeah.
Yes. Unaenda church gani?
CLJ Maranatha iko Karen.
Wow.
Yeah.
So you told me that you rap, sing.
Yeah. Mi na rap.
What else do you do?
Okay, me I act, I rap, I speak kama venye tumeongea leo. Yeah. Ukiwa nataka kuongea na mtu, feel free. Yeah.
To reach out.
So social media handles zangu ni Isaac Israel MK kila mahali, kama ni Instagram, kama ni Facebook, kama ni YouTube, Isaac Israel MK. Yeah.
Isaac Israel MK.
Yeah.
Hiyo ndo jina iko kwa ID.
Hapana.
Mbona Isaac Israel?
Okay. Israel nilipewa church. Israel nilipewa church. So nikaichukua kama my name na ndio naitumia kama artist name. Yeah.
Okay. So maybe mtu akienda, for example, you Yes.
Na MK ni short form ya jina yangu, surname Mkango. Yeah.
So, okay. So for example, mtu akienda YouTube atapata maybe projects zako.
Yeah, venye nimesema mimi ni rapper, utapata huko nikirap. Yeah.
What do you rap?
I rap gospel, gospel rap, Christian gospel rap, of course.
Gospel rap.
Spreading the gospel kwa kila kona.
Yes.
Yeah, because hiyo ndio kitu transform. So I will spread it until the last minute. Yeah.
Okay, guys. It has been an amazing conversation with Isaac Israel MK. Make sure mmemfollow, be it Instagram ama Facebook, YouTube. Yeah, enda muone anafanya nini, and he's a very interesting person to sit and talk to. I think maybe venye tumepatana leo, we are still going to meet again and again and again.
Yeah.
Yes. So guys, I'm also an author. I have a book niliandika, and it's a book that I wrote after kutoka kwa a very, can I call it, okay, wacha nisiongelele, wacha nisiseme a bad relationship ama a toxic one, but niseme after kutoka kwa my past relationship. So kitabu inaitwa Choosing Myself. It's about choosing yourself. Yeah, you're the only person that can save your life, so you should choose yourself better and work on yourself. So Isaac, thank you so much for coming.
Thank you for hosting me.
Yes.
Yeah, it has been a lovely moment.
Yes. Hata kama hatujaongea sana.
Yeah, I loved it. Yeah.
Yeah, uliniambia tu, "Hey Faustine, I just wanna come and
Yeah.
yeah, open up." Yeah. Alafu I think opening up pia inasaidia.
Yeah, by the way, the reason why nilisema you should need someone to open up to is because the more una open up, the more zinakuondokea. Kaa kuna scripture fulani, I wish ningekuwa nimeiweka mapema, yenye inasema confess your sins to your neighbors, eh? Confess your sins to your neighbors. Like the way una pray God, God anakuforgive. But wakati una confess your sin to another neighbor, unakuwa na ile chance ya kujiforgive.
Yes.
Yeah, wakati the more una open up, the more hizo toxic zinatoka, unakuwa na chance ya kujisamehea. Yeah, so that is what I can say.
Mi naweza taka tumalizie tu hapo kwa confess your sins to your neighbor. Any last word ama last thing unaweza taka kusema?
Last word is work on yourself. Yeah.
Work on yourself.
Yeah. Your ideas matter. Like.